Nyanga Sport Shop Mwanakwerekwe tumeingiza mzigo mpya wa vifaa vya michezo vyenye ubora na madhubuti zaidi kwa bei poa. Kutoka Nyanga Sport Shop utajipatia jezi za wakubwa original za club na mataifa, mipira, viatu vya mpira vya kisasa, support ankle, fulana na bukta za watoto kuanzia miaka 3 hadi miaka 10 na vifaa vingine kibao. Pia tunachoresha jezi na kubandika majina na namba, tunaweka picha kwenye vikombe, fulana za birthday na shughuli mbalimbali. Vile vile tunakodisha jezi full kwa bei nafuu kabisa, na ukinunua full jezi, fulana, bukta na socks utafanyiwa punguzo kwa asilimia zote. Nyanga Sport Shop, duka letu lipo Mwanakwerekwe karibu na benki ya PBZ, au tupigie simu nambari 0776 266 262 au 0714 663 070. Usishangae lisilowezekana sehemu nyingine yoyote, hapa ndiyo kwao.
Kwanza nikiwa kama captain wa Kikwajuni, lakini pia nikiwa mpenzi na mshabiki wa mpira wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni kapteni nimekuja hapa, kwanza nashukuru nimejifunza mambo mengi ambayo naweza kusema nilikuwa siyatambui, ambayo viongozi walikuwa wakija kwenye semina zilizopita na kuweza kuja kutuelimisha sisi, lakini pia leo nimeyapata mengi na hisi nitakuwa mwalimu mzuri kwa wenzangu nikifika katika maendeleo yaliokuwa. Lakini hapa nitazungumzia kuhusu swala la mashabiki kwenye upande wetu sisi wapenzi, maana nikisema mchezaji lakini pia ni mpenzi. Jambo la kwanza, waamuzi, maana mmesema kwamba mashabiki wanakuwa wanatukana ndio wanakuwa wanaanzisha vurugu uwanjani, na tunaona kweli inatokezea hivyo, lakini chanzo cha haya yote ni waamuzi wetu kuto kuzitendea haki sheria 17 za mpira ndani ya pichi. Kwa sababu moja, mmeweka kwamba timu mwenyeji ndio awe analipa ada ya mwamuzi 60,000. Lakini hapa hapa katika 60,000 unakuta kishajulikana mwamuzi fulani na fulani anapelekewa zaidi ya 60,000. Aidha inaweza kwamba inalipwa ile 60,000, nyinyi mnafahamu kwamba washalipwa, lakini kuna nyingine inapitishwa nyuma ya pazia ambayo tunasema hii ni rushwa, kwamba mwamuzi kununuliwa kwamba bwana utake usitake, bwana mechi ile mimi naitaka vyovyote vile itakavyokuwa. Na tunasema mpira ni mchezo wa wazi, haujifichi. Kuna makosa unajua kwamba kweli pale mwamuzi ile ni kosa la kibinadamu, na kuna kosa unajua kwamba hapa kuna njama yoyote imefanyika, kwa sababu sote tunaujua mpira na tunafahamu mpira na tunauangalia mpira. Tusiseme kwamba hatuwaheshimu waamuzi makanuni zao na maamuzi yao, lakini sasa ifikie hatua sheria inajionyesha, kwa sababu hizi sheria 17 hazisomei yeye mwamuzi peke yake, hata mimi mchezaji natakiwa nizijue. Lakini pale inapotokea tukio najua kwamba hili nimefanya ni sahihi kweli, ni nastahili kuadhibiwa, lakini hili si sahihi. Na lingine ambalo nakuja ni baadhi ya waamuzi kuwa na timu zao. Mfano nitatolea, mimi ni mwamuzi lakini naipenda Kundemba. Kwa hiyo siku ya mechi mimi naenda kuchezesha mechi na Kundemba ndo napangiwa ni mwamuzi. Sifikiri kama mimi nitamuua Kundemba na kati ndio timu yangu. Kwa sababu kwanza ukiangalia utaratibu wa waamuzi wanapokuwa tunapomaliza mechi au kabla ya kuanza mechi, tunasema lisali moja kabla, lakini utakuta kuna waamuzi wakifika pale wanaanza kuongea na mchezaji huyu, mara kiongozi huyu wa timu tofauti tofauti. Wewe kama timu nyingine unahisi nini kinachoendelea pale? Kwa hiyo inafikia hatua mpaka kuna baadhi ya watu wanakuambia, mwamuzi anakuambia bwana, waambie wachezaji wako wajiangushe pale kwenye box bwana, nikupeni. Ushaona? Kwa hiyo unakuta mipango inaanza kuandaliwa mapema kabla ya ule mchezo. Sasa inafikia hatua kwamba we mchezaji unaweza kuliona hili swala ukajaribu kulielezea mwamuzi, bwana chezesha mpira fair. Atakwambia wewe jikaze, mtoto wa kiume, uchezea fair vipi? Mimi nimekuja kutafuta hapa, familia yangu inanisubiri nyumbani. Ushanifahamu eh? Sasa huu unakuwa si mpira. Lingine, viongozi wa chama husika katika mpira wetu kuwa na timu zao katika ligi ambayo inayoshiriki mashindano au timu zinazoshiriki mashindano. Kiongozi yeye utakuta anaipenda timu ya Kikwajuni na yupo kwenye chama cha mpira ambao unaongoza ligi husika. Alafu kiongozi huyu huyu ndiye anayepangiwa siku ya ratiba kwenda kusimamia mchezo wa Kikwajuni na timu husika. Ujue wazi kwanza, mwamuzi hatakuwa na uhuru wa kuamua maamuzi, kwa sababu kiongozi aliyemteua aje asimamie ile mechi kwanza yupo nje anamwangalia. Kwa sababu anajua nikifanya tofauti kuna mawili, naweza nikafanywa figisu mimi nikaambiwa nisicheze tena mpira. Mazingira mazuri hawa waamuzi. Tunajua binadamu huridhiki na unachokipata, lakini kuwepo kuna uafadhali kidogo ili haya masuala ya kupeana rushwa rushwa haya Yapungue. Tunafanya hivi kutengeneza mpira wetu, tunafanya hivi kukuza vipaji vyetu, lakini isiwe social waamuzi kuwa kwamba ndo kufanya mpira wetu usipendwe. Hili tujaribu kidogo kuliangalia ili tuweze kupata na nikisema nijaribu kuangalia kwa waamuzi hapa, mimi nitampongeza mwamuzi kwa sababu simfahamu jina lake tu. Kachezesha mechi tatu za Kikwajuni na zote tumefungwa, lakini alitendea haki mechi zote. Unatoka uwanjani umefungwa, unajua kweli nimefungwa kimpira, lakini mwamuzi anakuonyesha kile alichokifanya. Lakini inafikia hatua waamuzi wengine wanakatisha tamaa. Kwa hiyo hili jambo, na jambo la mwisho, waamuzi kuchukia timu. Unakuta mwamuzi binafsi kwamba mimi timu fulani siipendi. Hilo lipo. Kwa hiyo moja kwa moja anakwenda uwanjani kwamba mimi nachezesha mechi fulani na fulani, lakini timu fulani siipendi. Wewe ujue wazi unachofanya hapo wewe ni mauaji tu, huna kingine unachopewa. Utajikaza japo penalti iliyokuwa mtu kapiga kichwa, utaambiwa we kwenye mkono ule linawekwa pale. Hii ndio inapelekea kwamba mashabiki kwanza kutoa matusi, kuanza kufanya vurugu na mambo mengine kuendelea. Kwa hiyo kubwa sisi kama mashabiki tuna kwamba social yote inatokea kwamba ni baadhi ya waamuzi kuto kuzitendea sheria 17 za mpira tunapokuwa kwenye pichi kwenye uwanja. Asanteni, ndo hayo.